Maji yamefuata mkondo wake, na kutoka sababu kutokana na ujenzi watu waliojenga wamejenga mtoni, imesababisha maji sasa yanapokuja tafuta njia ya kuweza kupita, ndio mwanzo wa kusababisha kuweza kuingia kwenye majumba haya yaliyopo.
Serikali iongeze mbinu ya kutengeneza madaraja yawe makubwa, fanya hivi wima ukae chini zaidi, maji yatakaa chini hapa, utapita tu chini ya daraja, lakini sasa wapo mteremko huko mlima. Sasa daraja itakuwa inaje? Inatakiwa daraja liinuliwe juu zaidi ya daraja la barabara la pale na huku lilingane vizuri, kae sawa.
Okay.
Wakiboresha namna hii hapa, shida hii haingekuwepo, watu wangekuwa wanapita tu mpaka sasa.
Lakini pia pamoja na kwamba serikali itengeneze miundombinu ambayo ni rafiki, kuna baadhi ya wananchi ambao wanaishi karibu na mto. Hilo nazungumziaje?
Wale wenyewe wajiongeze wenyewe, maana wameshaambiwa muda mrefu tutoke maeneo ya jirani na mto.
Kama kuna uwezekano wangetafuta namna ya kujengea kingo kuta za mawe kabisa, ili maji yakawa na njia yake sahihi, na watu ambao wako pembezoni mwa mto wangeyaheshimu maji, kwa sababu yasije kuleta maafa kama vile yalivyotokea kwa wenzetu kule Hanani na sehemu zingine.